Habarini za wakati huu ndugu zangu wa Tanzania. Kwa majina mimi naitwa James Mbowe. Nimelazimika kufanya video hii kwa ajili ya kufanya ufafanuzi kidogo juu ya taarifa za uongo zinazoenezwa na watu ambao hawana nia njema. Taarifa ambazo zimeanza kusambaa leo ni siku ya tatu, na nimekuwa nikipokea simu nyingi za watu wakiuliza taarifa hizi ni za kweli kwamba Mheshimiwa Mbowe. Sasa ukweli ni kwamba Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, kipenzi cha Watanzania, hajalishwa sumu, jambo la kwanza. Lakini pili, ni mzima wa afya, hana hata mafua. Kwa ninaomba hizo taarifa ambazo zinatembezwa kwenye mitandao ya kijamii msipuuze. Tambueni tu kwamba kiongozi wetu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe yuko salama na anaendelea na ratiba zake za kazi kama kawaida. Labda ningemaliza, kumekuwa na utamaduni mbaya katika taifa letu. Itakumbukwa siku ambayo Mheshimiwa Freeman Mbowe alikuwa anaenda kufanya press conference ya kuzungumza na Watanzania kuelezea baadhi ya majina ya watu ambao wanahusishwa na taarifa za utekaji wa watu. Zilitoka taarifa mbalimbali, barua iliyoandikwa ikionyesha kwamba imeandikwa na chama, ikionyesha kwamba Mheshimiwa John Mnyika amejiuzulu. Ni taarifa tu ambazo watu wanajaribu kuhamisha mjadala au kuhamisha mada. Sisi katika taifa letu tumekuwa na mjadala mpana sana dhidi ya watu ambao wamekuwa wakipotea, watu wamekuwa wakiuliwa, watu wanadisappear hawaonekani. Sasa hiyo mijadala imeshika nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia ni propaganda gani ambayo wanaweza kuileta mtandaoni ambayo inaweza ikahamisha mada. Sasa hao ni wakupuuza, lakini tutaangalia, tutashauriana na mawakili wa familia tuone, kwa sababu haya ni mambo ya teknolojia. Tukitaka kumjua ni nani anayesambaza hizi taarifa tutamjua na tutachukua hatua dhidi yake, kwa sababu tunatakiwa tukomeshe haya mambo ya kijinga katika taifa letu.